Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Mungu akubariki. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utafanya uinjilisti na hakika thawabu yako itakuwa mbinguni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atushi. Mnamo Oktoba 2018 nilifanya safari kadhaa kwenda nchi za mbali. Mimi si maarufu, sina akaunti ya Facebook wala Instagram wala ukurasa wowote kwenye mtandao ya kijamii, lakini nitasimulia uzoefu wangu. Ukiamini utapata ushindi, lakini ukiwa na shaka utapoteza nafasi ya kukua kiroho kupitia maono haya. Nimeomba kwa lugha ngeni ili mapepo yasielewe mipango yangu ni nini. Anayejua ninachozungumza ni mke wangu pekee, kwa sababu alipokea zawadi ya kutafsiri lugha. Ninamwambia asifasiri lugha ngeni ninapoomba ili mapepo asielewe. Ninapotembea barabarani siwezi kuomba kama watu wengi wakiwa wanatembea. Ninafanya maombi ya kimya kimya katika mawazo nikizungumza na Mungu kupitia moyo. Nimeunganishwa na Roho Mtakatifu na mapepo yanaangalia yakitaka kujua ninachozungumza nini na Mungu. Ninaomba kutoka ndani kabisa ya nafsi inayotoka ndani yangu, na mapepo hawajui ninachosema. Wanajaribu kuchunguza mtu wangu wa ndani, lakini hawawezi kwa sababu hawakuona maono ya kiroho ndani ya mtu wangu wa ndani. Nilikuwa na pazia la kiroho lilionekana kama pazia linalofunika utu wangu wa ndani. Mashetani hawawezi kuona ndani yangu ili kuchunguza. Ghafla mtu mmoja alinipitia, ambaye uwepo wake ulitoka na nguvu kubwa ambazo sikustahili kugeuka ili kuona uso wake. Sauti ikasema, ukitazama utapofushwa, kwa maana yu katika fahari yake kamili. Mtu huyu ni Roho Mtakatifu wa Mungu na alichunguza ndani yangu. Niliona magurudumu kwa maneno yaliyotoka moyoni mwangu, na alizungumza nami bila kufungua kinywa chake. Pia sikufungua kinywa changu, lakini nilizungumza naye kupitia Roho kwa mawasiliano ya kimya. Nilitambua kwamba mambo yote ya ajabu yalitokea katika huduma yangu yalitokana na neema ya Roho Mtakatifu. Bila yeye si ajabu ingetokea. Ingekuwa kama Samsoni aliyepoteza nguvu zake wakati Roho wa Mungu alipomwacha. Ninatambua kuwa mimi ni vumbi kabla ya kazi hii. Ninaomba kwa lugha za mbinguni kanisani ili shetani asielewe, lakini ninaomba tafsiri katika lugha yangu. Hata hivyo, siliambii kanisa ili mapepo yasielewe na kuanza kufanya kazi kuzuia unabii usitimie. Siku moja kijana mmoja katika kanisa akiwa amechanganyikiwa na maisha yake alipokea zawadi ya kunena kwa lugha. Nilimwambia kama karama hiyo inatoka kwa Roho Mtakatifu, yeye atakupa tafsiri pia. Kijana huyo aliponena kwa lugha hakupata tafsiri yake. Sauti ikasema, ninatoa tu tafsiri kwa lugha kama karama hiyo inatoka kwangu. Kama karama hiyo haikutoka kwangu, siwezi kufasiri. Kijana huyo aliniambia kuwa alisikia sauti hiyo ikisema hivyo. Nilimwambia kwamba ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu ikisema kwamba siyo yeye anayehusika katika kunena huko kwa lugha, bali zawadi hiyo ilikuwa ya uongo. Wakati wa tafsiri ya Mungu mwenyewe, bali karama ya lugha ni halisi. Lakini pepo wanajua tu kuiga lugha ngeni na kutotoa tafsiri kwa sababu hawajui wanachokisema wala maana ya lugha hiyo. Siku moja kijana huyo alinena kwa lugha kanisani na kufasiri kile alichokuwa akinena. Nilisikia tafsiri yake yote, na huyu kijana akanijia akasema, sasa nina uwezo wa kutafsiri ndimi zangu.
Ina maana zawadi niliyoipata muda huu ni ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia, tafsiri uliyoitoa hailingani na lugha ngeni uliyozungumza. Ninajua vizuri sana kile kilichosemwa katika lugha ngeni, lakini tafsiri hiyo uliyoitoa ilikuwa ya uongo. Lugha hii imenakiliwa na pepo ambaye hakujua anazungumza nini. Lugha hiyo ni fumbo la mbinguni ambalo halijafunuliwa kwa yoyote asiye na Roho Mtakatifu. Pepo alitumia mdomo wake na kufanikiwa kuiga uzungumzaji wa fumbo hili, lakini alishindwa kulitafsiri kwa sababu ni fumbo. Ulimi ulinenwa kwa siri ambayo shetani hayajui. Barua za mbinguni pia ziko katika mafumbo ambayo hakuna mtu anayeelewa wala pepo, lakini ni wale tu walio na Roho Mtakatifu wataelewa. Katika Danieli 5 na mstari wa 8, mkono wa ajabu uliandika kwenye ukuta wa jumba la mfalme Belshaza. Aliwaita waganga, wanajimu na wafasiri barua hizo. Hakuna pepo aliyeweza kuleta tafsiri kupitia kwao. Unajua kwa nini? Barua ziliandikwa kwa mafumbo. Kuna kitu kimefichwa ambacho hakuna mtu anayejua isipokuwa yeye aliye na Roho Mtakatifu. Danieli aliweza kufasiri siri hii kwa mfalme. Vivyo hivyo, lugha inayosemwa katika mafumbo hakuna ajuaye kinachosemwa, wala pepo hawafahamu. Maombi yanayosemwa kwa lugha za mbinguni yanachanganya mapepo, hayaelewi, na wakati wa maombi yanapanda mbinguni kwa namna ya mipira. Hata kama mapepo yanaweza kushikilia kwa muda fulani, hawawezi kufafanua herufi ambazo ziko katika mafumbo kwa namna ya kanuni. Pepo hawawezi kushikilia maombi haya kwa muda mrefu hewani kwa sababu hawana nguvu. Mashetani huwa na hasira ya kuomba kwa mafumbo. Nilimwambia yule kijana kuwa aliwahi kudanganywa na pepo huyu mbaya. Nilimwekea mikono na yule pepo akamtoka kijana yule. Nilienda kumtembelea mchawi, mtu huyu akasema, Wakristo wote wananichukia kama adui yao. Kwa nini unakuja kwangu? Mimi ni adui yako. Nikamwambia, vita yangu si juu ya mwili bali ni juu ya majeshi ya waasi. Yule mchawi alipagawa na akaanza kunena kwa lugha ngeni akiiga yale niliyozungumza kanisani. Nikasema, pepo ananakili lugha niliyozungumza kanisani. Unaweza kutamka kwa lugha zote za mbinguni, lakini hujui unachozungumza. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, lakini anena mambo ya siri katika Roho. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 na mstari wa 2. Neno hili linasema kuwa mwanadamu hunena katika mafumbo ya kimungu na Mungu pekee ndiye anaelewa na si mwingine. Ibilisi hajui anachosema, kwa maana yeye anenaye kwa siri anazungumza katika kanuni za kiroho. Neno hili siri limekwisha sema kwamba wao ni mafumbo yaliyofichika ambayo hayajafunuliwa. Wewe shetani unaiga kila neno nililosemwa kanisani usiku ule. Sasa niambie nilichosema. Fumbua siri hii. Usitumie kusema uongo au kusema tafsiri ya uongo, maana mimi najua maana halisi ya siri hii na nilipewa ufunuo uliofichwa. Mimi najua sana ujumbe wa siri hii na ninyi hamjui. Usijaribu kufasiri yale ambayo Mungu hakukufunulia. Ibilisi akatoka katika mwili yule mchawi kwa hasira nyingi. Nilimwombea yule mchawi na kufukuza pepo yule, na yule mchawi akaanguka chini. Malaika aliyenisaidia alichukua roho yake mbinguni. Niliona wakati malaika alikuja nayo kwa kasi kutoka juu mawinguni. Sikiliza ushuhuda wa mchawi huyu. Baada ya maombi ya mchungaji Robert, nilianguka chini na kuona kiumbe chenye mwanga chenye mbawa kubwa ambacho kilinishika mikono na kuninyakua hadi angani. Niliingia sehemu nzuri sana, dunia ya furaha iliyojaa watu waliovalia mavazi meupe. Malaika alinionyesha saa angani ambayo ilikuwa haipo kwa dakika moja hadi usiku wa manane. Kanisa lilipelekwa kwenye mji mpya wa mraba na wote walikuwa wamevikwa vitu vya thamani.
Mji huu ambao unalindwa ulizinduliwa na watu hao. Bila Bwana Yesu hakuna uzima. Ingawa tunaishi katika nchi ya dhiki, sisi tayari ni warithi wa maajabu ya Mungu. Hivi karibuni haya yote yatatimia. Kile Mungu anacho kwa kanisa lako kinapita zaidi ya mawazo yako. Tutakuwa na uhuru wa kufurahia utukufu huu wote. Nilimwona mtu yule aliyevaa mavazi meupe na kanisa tukufu limesimama mbele yake na kundi la malaika pamoja naye. Nchi ya Israeli ilimwona mtu huyu akishuka duniani na kumtambua kama mfalme wao mkuu. Niliona taifa la Israeli lenye shangwe na kuitwa raia wa mbinguni. Watu hawa wa Kiyahudi waliochaguliwa walifuata sheria ya Kimasihi na wote walikaa kwenye udongo wenye rutuba, na kila mmoja alikuwa na jukumu jipya katika uwanja huu mpya wa haki. Wanyama walao nyama hawakula nyama, bali kwenye malisho ya kijani kibichi, na wale ambao ni wakali waliondolewa ukali wao. Neema ya Yesu Kristo iliondoa hasira na ukali wa wanyama hao. Bwana Yesu alitawala milenia pamoja na kanisa lake. Aliongoza ufalme wake kwa upendo. Ni serikali kamilifu yenye haki na usimamizi kamilifu. Kiti cha ufalme wa Israeli ni cha Yesu Kristo. Uzao wa Daudi ni wa milele na hautaisha. Roho yangu ilirudi duniani nikilia kwa maajabu ambao macho yangu yaliona na kumgeukia Bwana Yesu, na niliacha uchawi na kumwomba mchungaji Robert aniombee. Mimi Robert nitaripoti maono ya kwanza niliyoyapata. Nilikuwa nikiomba na nikaona mashujaa kadhaa wa panga. Walikuwa wamejeruhiwa, lakini walipigana hata hivyo. Mikono yao ilikuwa imechanwa kwa kutotoa panga zao. Niliweza kuhisi uchungu wa wapiganaji hawa. Bwana Yesu alisema, hawa ni wachungaji wanaotetea neno langu na kuteswa na Wakristo wengi wa mwili. Wengi wa wachungaji hawa wanakabiliana na kondoo wenyewe wanaokataa mafundisho yao na bado wanaonea watu hawa, wakiwaacha wakiteseka mioyoni mwao. Kumbuka kwamba mimi kama mchungaji mkuu wa Israeli nilikataliwa na kuteswa na watu wale wale niliowatolea wokovu. Vivyo ndivyo itakavyokuwa kwenu ninyi mnaopigania wokovu wa kila kondoo na kundi linalotoa thawabu zake kwa njia ya maombezi, nanyi kuumizwa na kuchapwa viboko na kundi lile unalolipenda. Magugu ni uthibitisho wa huduma zote za wachungaji, na wako ndani ya makutanio yao wakipinga mafundisho yao. Wanakusanyika ndani ya makanisa ili kusababisha vita vya ndani vya kiroho ili kuweka kundi katika mfarakano na mgawanyiko. Baada ya ufunuo huu, kijana mmoja alikuja kwangu na kusema kwamba alitaka kuona miujiza kwa sababu haamini neno la Mungu na akaita hadithi. Niliomba kwa Bwana na kuomba saa alivyoomba Elisha. Niliomba afunguliwe macho kijana huyu, na kitu kisicho cha kawaida kilifanyika. Alifunguliwa macho yake na kuona jeshi la malaika wakishuka kanisani. Kijana yule alishangaa na akaokoka wakati huo huo. Wafalme wa Pili mlango wa 6 na mstari wa 17, Elisha kaomba, mfungue macho yake apate kuona. Ndipo Mwenyezi Mungu akayafumbua macho ya mtumishi huyo, naye akatazama, akaona milima imejaa farasi na magari ya moto yakimzunguka Elisha pande zote. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umesoma Biblia tu na umekuwa msomi na hakuna kitu kilichotokea kwa njia ya kawaida, nataka kukuambia kwamba ni wakati wa kuona uzoefu wako wa kiroho, iwe kunena kwa lugha, kupokea karama fulani, uwepo wa Roho Mtakatifu ili ukuguse, lazima kitu kitokee. Acha kuwa msomi tu. Unataka kupata uzoefu usio wa kawaida? Biblia si kitabu cha hadithi, ila ni kitu kilichotokea. Biblia ni halisi na ni nguvu ya Mungu inayofurika maishani mwako. Mambo ya kimbinguni lazima yatendeke maishani mwako jinsi yalivyonitokea mimi.
Nilienda kutembelea kanisa ambalo lina huduma ya ukombozi. Shemasi mwenye mamlaka makubwa ya kiroho aliwafukuza pepo kutoka katika maisha ya watu. Ndugu huyu akanisogelea na kusema, natoa pepo, naponya na ninatenda ishara kubwa, na bado nahubiri utakatifu. Neno langu lina thamani kuliko neno la kanisa hili lote. Nilimwambia, unafanya yote kwa sababu ya Roho Mtakatifu, sio wewe. Ungekuwa mtu usiyefaa bila Mungu. Shemasi akajibu, unafikiri wewe ni Mtume Paulo? Nikajibu, sistahili kufananishwa na mtu huyu. Katika Luka 10 na mstari wa 19, Bwana huwapa mamlaka wafuasi wake wote kukanyaga nyoka na nge. Wanathiolojia wanasema kuwa aya hii inazungumza juu ya watu wenye sumu kali wanaokandamiza watumishi wa Mungu, wakilinganisha watu na nyoka na nge. Lakini mimi nawaambia kwamba vita vyetu si dhidi ya watu, bali dhidi ya majeshi ya kuzimu. Nilikuwa na maono yenye makundi mawili ya mapepo ya kutisha yanayotenda duniani. Niliona kundi la nyoka wa mashetani wenye vichwa vya nyoka na ngozi ya mamba. Mashetani hawa ni werevu na huwa wanapanga kwa siri. Wana uvumilivu na wanajua jinsi ya kungojea wakati sahihi wa kushambulia. Wana kisasi na wana muda wote duniani wakifanya mikakati ya dhambi kuwaangusha wengi katika imani. Hawakati tamaa na tayari wameweka mitego ya kifo kwa wapotofu wengi ambao maisha yao yamevunwa. Watu wengi wa Mungu kama wewe wameangukia katika maimani kwa sababu hawajui eneo la kiroho wanalolikanyaga. Darasa lingine nililoliona ni mashetani wa nge ambao ni wasaliti na wanaovizia roho zisizo na hatia ili kukatisha maisha yao na kuvizia damu kupitia watu wenye kiu ya damu. Mashetani hao huachilia mishale inayogonga mioyo ya Kristo wengi ambao hawajajiandaa. Mioyo ya Kristo wanaopokea mishale hii imesalia na sumu ya uchungu na chuki inawapelekea nafsi zao kuhukumiwa kwenda jehanamu. Baada ya kumsihi shemasi huyo kuruhusu hatari hiyo, nilirudi nyumbani na kwenda kusali. Bwana Yesu aliniletea ufunuo huu kupitia Korinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Niliona katika maono mamilioni ya vivuli vya mapepo wakikimbia kwa kasi duniani. Walikuwa katika umbo la vivuli kiasi kwamba nyuso zao hazikuweza kuonekana. Mashetani hawa hupofusha ufahamu wa watu kupitia theolojia na madhehebu, wasiruhusu ukweli na nguvu za Mungu zidhihirike. Wanafanya kazi ndani ya mstari wa maarifa mbalimbali ya kidini yaliyoficha ukweli. Bwana Yesu alipoleta ufunuo huu, niliona makutano ya Wakristo wakitembea na magamba yaliyofunika macho yao. Magamba haya yalionekana kama ngozi ya mamba iliyofunika macho yao kwa kila Mkristo. Njia ni ya iana ikiwa hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Wamepoteza wokovu wao na kufuata itikadi nyingi za kithiolojia na kuchanganyikiwa zilizowasilishwa kwa njia mbalimbali. Hizi ni aina ya mafundisho ambayo zitakupeperusha kama majani makavu kutoka upande mmoja hadi mwingine bila mwelekeo. Ni vigumu sana kwa mwanatheolojia kuokolewa ikiwa ni msomi wa mikondo mbalimbali ya theolojia. Nilipata maono mengine ya kikundi cha wapiganaji wakipigana na majeshi ya pepo. Wanaume hawa walikuwa wamejaa makovu ambao ni alama ya maumivu na mateso. Bwana Yesu alisema, watu hao uliowaona katika maono ni wale ambao wameteseka kwa ajili ya mafundisho yangu na kukabiliana na injili za uongo na theolojia ili wasichafue usafi wa neno langu. Wamepitia mateso na chuki nyingi za wanadamu kutokana na mafundisho ya uongo, wakipigana vita vya akili ili wasiruhusu akili za watu ziharibiwe na mafundisho hayo. Wewe unayetaka kukua katika imani, jitambue, jua silaha zako na pia udhaifu wako kabla ya kuingia kwenye vita vya kiroho.
Kusudi ni kufanyia kazi udhaifu wako, kuomba, kukesha na kurekebisha sehemu ya udhaifu. Unapaswa kujua ulimwengu wa kiroho ambapo Mtume Paulo alisimulia kwamba vita vyetu ni dhidi ya vitu visivyoonekana vya ulimwengu wa kiroho vinavyoathiri sayari yetu. Kujua ulimwengu wa kiroho na maadui zake wa giza ni muhimu. Uwe macho na mambo ya ulimwengu huu ambayo ni sehemu ya ufalme wa giza. Mambo mengi yanaongozwa katika ulimwengu wa roho na kuletwa katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo tunapaswa kuondoa mambo ambayo shetani na roho wake waovu walileta kwenye sayari yetu. Mambo mengi ambayo yamewahi kuvumbuliwa duniani yanaharibu maisha ya kiroho ya watakatifu. Sio kila kitu hapa duniani tunaweza kutumiwa au kuwa nacho nyumbani kwetu. Uwe wa kiroho, usiwe mawazo ya kimwili na yenye shaka kuhusu maono haya. Inapokuja suala la kuhubiri kweli, kuwa wazi wakati wa kuzungumza bila kuficha ukweli na maana ndani zaidi ya maneno. Nilikutana na mchungaji mkali sana, alisema alihubiri neno kwa kijana na hakuokoka. Kijana huyo alikufa na mchungaji huyu akaenda nyumbani kwa wazazi wake na kusema, hiyo ilikuwa adhabu ya kuitokuitaka injili ya wokovu. Sasa yupo kuzimu. Mchungaji huyo alizungumza kwa shangwe alipojua kwamba kijana huyo alihukumiwa moto wa mateso. Niliona sura ya uso wake. Nilikuwa na huzuni, uso wake ulikuwa umeharibika kama uso wa pepo. Najua jinsi Bwana Yesu alivyo na huzuni kwa kila nafsi iliyopotea. Nimekuwa kuzimu na najua jinsi mfalme wangu anavyolia kwa uchungu katika hali hii. Si rahisi kwake kuonyesha kuzimu na kuziona roho hizo zikiteseka kwa kuhisi uchungu huo. Kuna watumishi wengi wanaohubiri ukweli, lakini maneno yao yasipokubaliwa, wanaanza kutumaini kwamba wasikilizaji wao waliowakataa watakumbana na maafa. Wakristo hao wana karama ya upendo. Mioyo yao imejaa ghadhabu na uovu, na watakwenda motoni wasipoibadili mioyo hiyo ya mawe. Ni wangapi huchukua Biblia zao na kwenda kanisani kila siku kusifu na kuhubiri neno, na wanaporudi nyumbani wanaonekana kama mashetani wanaozungumza maneno machafu na kupigana ndani ya nyumba zao. Ibada inapoisha na kuondoka kanisani, tabia zao zinabadilika, wanasababisha kashfa katika kazi zao na hawafanyi kama Wakristo katika ujirani wao. Wao ni watu wa kidini tu ambao wanajua tu jinsi ya kuabudu katika hekalu la mawe, lakini wao si watendaji wa maandiko matakatifu. Wanamsifu na kumuhubiri Bwana Yesu asiyemjua, wakifikiri kwamba wanamjua Mungu, lakini mioyo yao imedanganywa. Nina ujumbe kutoka kwa Mungu kwa watoa sadaka na zaka. Bwana Yesu anasema, sipokei sadaka kutoka kwa mikono ya wale wanaojisifu wakisema kwa majivuno makuu, ninasaidia kazi ya Mungu, bila mimi nyumba ya sala itafungwa. Asante kwangu, mchungaji yuko katika kazi hii. Hainikubali wala kuchukua ushauri wangu. Nitaacha kanisa lake na kazi itafungwa kwa sababu hana sadaka za kutosha kulipia bili za kanisa. Mungu anawaambia watu hao, sihitaji sadaka zao chafu. Tazama, mlango ninaufungua wala hapana aufungaye. Anasema, mimi huwatumia hata matajiri kutoa matoleo makubwa zaidi. Ninagusa mioyo yao kutoa zawadi, kiasi kizuri cha pesa, kwa sababu mimi ni Bwana, ninasonga mbingu na nchi kwa kazi yangu. Nilienda kanisani na kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na saratani ya matiti. Nilimwambia malaika msaidizi wangu, nisaidie kumkomboa mwanamke huyu, wewe una nguvu zaidi yangu na najua unaweza kuiondoa saratani hiyo. Nilimwomba malaika amtoe kansa mwanamke huyo. Alielekeza upanga wake kifuani mwake na kumfanyia upasuaji. Mwanamke huyo alianguka chini na alipoinuka alikuwa na maumivu kwenye titi lake. Nikamwambia amepona, na huyu binti alienda kufanyiwa vipimo vya afya na madaktari wakagundua saratani ya matiti yake imetoweka. Alikuja kanisani kushuhudia kuhusu muujiza huu. Mkristo anayeitwa Apolena ninamjua, alikuwa akiomba kwa ajili ya kunyakuliwa kwake na kwa miaka 2 alikuwa huko. Tazama ushuhuda wa dada huyu.
Nilipokuwa naomba, nilipogundua kuwa nilikuwa nikiruka angani huku mwili wangu ukiwa umetulia na kupiga magoti chini. Niliwaona watawala ulimwengu huu wenye huzuni ambao wanakasirikia sana makanisa yanayohubiri ukweli. Wachungaji ambao wana hamu ya kufundisha mafundisho na kufungua makanisa yao kwa upendo, mara huduma zao zilifungwa na mapepo hawa. Bwana alisema, mtumishi, kuhusu ukweli si rahisi na ni vigumu na ni lazima uwe tayari kwa matusi ya kuzimu. Hawa wachungaji wanaofungua makanisa kusema ukweli, wengi wao hawajajiandaa kukabiliana na askari wa kuzimu. Hawakujitayarisha kwa miiba, hivyo hawapingi wala hawatarajii mimi kuwainua. Ishi tu maisha ya sala na matumaini, nami nitawainua. Nilimwona mmoja wa watawala wa giza akitaka kusimamisha huduma ya mchungaji Robert, na malaika wawili wakamkamata na kumzuia. Malaika alifunga pingu mikono na miguu ya pepo huyu, na yule mwingine akamfunga minyororo mwilini, akimuacha amenaswa kuzimu kwa muda wa siku 3. Jenerali mmoja kutoka katika giza la India alimfuata mchungaji Robert nyumbani kwake. Alisafiri siku nyingi kumfuata kwa sababu alipata roho nyingi katika eneo lake. Alikasirika na kubeba mkuki mkubwa mkononi mwake. Pepo huyu alitaka kumuua, na alipoingia nyumbani kwa Robert alimkuta malaika wake mlinzi. Malaika alielekeza upanga wake kwa pepo huyo na kusema, usimguse mpakwa mafuta wa Mungu, rudi kwenye nchi yako unaotawala, hapa si mahali pako. Aliposema maneno hayo, malaika watatu wenye nguvu walishuka na kumfunga minyororo jemedari mkuu na kumpeleka India. Pepo huyu alinaswa kwenye kina kirefu cha mto Ganges kwa siku 3. Niliona malaika wengi wanaopigana wakiwakamata baadhi ya pepo wa vyeo vya juu waliotaka kufunga makanisa ambayo Roho Mtakatifu alifungua. Pepo hao wenye hasira kali walikamatwa kwa muda fulani ili kuzuia ukuaji wa kazi ya Mungu. Sauti kutoka mbinguni ikasema, pepo wana hasira nyingi kwa sababu ni mavuno ya mwisho wokovu. Mavuno yanakomaa na mvutano wao kukata tamaa vinaongezeka. Wanataka kuleta idadi kubwa zaidi ya roho kuzimu. Adhabu zisizo za kawaida zinakaribia. Niliona pepo karibu na nyumba ya Robert na kumshutumu malaika wake kwa kumlinda kinyume cha sheria. Malaika alichukua kitabu na kumwonyesha jina la Robert na kusema, Bwana alimhesabia haki mtumishi huyu. Madeni yake yalilipwa kwa damu ya mwanakondoo, dhambi zake hazikumbuki tena na zilitupwa katika bahari ya sahau. Anaishi maisha yaliyotengwa na dunia. Hakuna hukumu yoyote aliye ndani ya Kristo. Baada ya maelezo ya huyu dada, wiki moja baadaye nilialikwa kuhubiri kanisani. Mwanzilishi wa kanisa alimtuma mmoja wa wafanyakazi wake kunichukua kwenye gari. Mfanyakazi alikuja kunichukua, lakini gari lake lilipata itilafu alipofika. Gari lake lilipoteza breki, na nilitazama kanyagio la breki nikaona pepo kwenye umbo la buibui wa nchi 6. Ni pepo huyu ndiye aliyechukua breki ya gari. Nilielekeza mkono wangu kuelekea buibui huyo na kusali ili liharibiwe hadi likageuka kuwa moshi mweusi. Gari ilikuwa katika hatari ya kudondoka kwenye mwamba, lakini niliona mkono mweupe ukiinua gari. Dereva aliogopa sana na hakumuona yule mtu mweupe aliyesimama mbele ya gari na mabawa yake yamefunika kioo cha mbele. Lakini mbele ya barabara kulikuwa na mwamba. Malaika asingesimamisha gari, tungeanguka kutoka urefu mkubwa sana. Wale wanaomtumikia Bwana na kuishi katika utakatifu, shetani anaweza hata kujaribu kuwaua, lakini hawezi. Maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu aliye juu sana, na tutakufa tu ikiwa anataka tuondoke duniani. Ibilisi hawezi kugusa maisha ya mtakatifu anayefanya kazi hiyo, na hawezi kusimamisha utume wa Mungu. Alijaribu kunizuia, lakini hakuweza kunizuia kuhubiri katika kanisa hilo katika siku hiyo. Baada ya ukombozi huu, Bwana Yesu alinionyesha katika maono ajali nyingi za gari Zilizosababishwa na mapepo. Nilipata maono ya mvulana ambaye alikuwa anatoka kwenye sherehe. Alikuwa amepagawa na pepo ambalo lilimfanya kuchanganyikiwa kiakili, huku mikono yake ikiwa kwenye usukani. Alisahau jinsi ya kuendesha gari na gari likaanguka na kusababisha kifo chake. Nikaona katika maono mengine msichana aliyekuwa akiendesha gari lake. Alikuwa anaenda kazini kwake. Mashetani walitaka kuchukua roho yake. Walimmiliki dereva wa lori na kumfanya agonge gari la msichana huyo na kumuua. Mashetani walifanya hivi ili kuchukua roho ya msichana huyo. Bwana Yesu alisema, wale ambao si wangu huwa mawindo rahisi ya mashetani. Watu hawa hawataki kuziacha njia za mbaya. Hawataki kuwa bibi harusi wangu. Ndiyo maana kifo kitavuna maisha yao. Baada ya hofu, dereva mwingine alinipeleka kanisani kwake. Mchungaji ambaye aliniita kuhubiri, nilipomaliza kuhubiri nilisali na niliona kwamba mapepo yalikuwa yanapinga kutokana na kudhihirika. Hakuna kilichotokea na mchungaji alifikiri kwamba watu walikuwa huru kwa sababu hapakuwa na udhihirisho wa mapepo. Mchungaji alidhani hakuna kitu kibaya. Niligundua kuwa watu sita walikuwa wamepagawa na mapepo na hawakutaka kujidhihirisha. Nilinyoosha mkono wangu kwa wale watu na nikatoa amri kwa mapepo kudhihirika. Watu hawa sita walianguka katika udhihirisho wa kipepo na pepo akasema hawataiachia miili hiyo. Mmoja wa pepo alisema alikuwa na haki ya kuishi ndani ya Wakristo hawa kwa sababu ya dhambi. Hawakutaka kuondoka na niliwafukuza mapepo hayo. Mchungaji alistaajabu kuwaona watendakazi wake sita wakihubiri kwenye madhabahu ya mimbari ili kumilikiwa. Haya mapepo yalitolewa yana nguvu zaidi kuliko yale mapepo ambayo yamezoea kuwatoa. Kundi hili jipya la mapepo linajitokeza na linasonga mbele kutoka kwa watu wasiomcha Mungu hadi kuwa na Wakristo wanaoishi katika dhambi. Ingekuwa miaka 2 iliyopita nisingeweza kuwatoa mapepo hao. Pepo lilikuwa limejificha kwa miaka 30 kwenye mwili wa mwanamke wenye umri wa miaka 53. Yeye ni Mkristo wa kanisa la Kipentekoste na kiongozi wa kikundi cha ibada. Alihubiri na kuchukua karamu takatifu. Siku moja alikuja kunitembelea na lile jini lililokuwa limejificha ndani yake halikutaka kudhihirika, maana lengo lake lilikuwa ni kukaa kwenye maisha ya huyu mwanamke hadi afe na kuipeleka roho yake kuzimu. Anapokufa pepo huyu angeuacha mwili wake, lakini roho yake ikiwa mkononi mwake. Kwa sababu hakudhihirisha, mwanamke huyu alidhani ana wokovu na kwamba alitumiwa na Roho Mtakatifu hadi nilipokabiliana na pepo huyo na kumlazimisha kumwachia maisha yake. Alisema, nimeishi katika nyumba hii kwa miaka 30 na sitaondoka wakati huu kabla hajafa. Pepo huyu mwenye hasira kali alilazimishwa kujiondoa na mwanamke huyu alishangaa kwa kuwa hakuwahi kupagawa na pepo. Nilimwambia, hujawahi kuokoka kwa maana haukuwa na makazi ya Roho Mtakatifu. Ilibidi uwe huru na pepo hili likuondoke. Sasa nyumba yako iwazi, itunze ili mapepo saba yasijirudi kufanya makao. Jitakase ili lisijitokeze. Nilimwombea ajazwe na Roho Mtakatifu, na mwanamke ambaye hakuwahi kunena kwa lugha akaanza kunena, na utukufu wa Mungu ukashuka maishani mwake. Alipokea roho ya unabii na kusema katika mafumbo katika kanisa. Nilirudi nyumbani nikifikiria juu ya darasa hili jipya la mapepo ambalo lilitolewa kutoka kuzimu. Wakristo wa kweli wa leo ni wachache, na wale walio tayari kukabiliana na kundi hili jipya la mapepo ni wachache pia. Mamlaka ya kiroho si ya kila mtu. Leo tunaona Wakristo wengi wakitoa pepo bila kuwa tayari kiroho. Mambo ya kiroho hayapaswi kuchukuliwa kuwa ya kawaida. Kuwa Mkristo na tayari kufikiri kwamba unaweza kuwa na mamlaka ya kiroho ya kukabiliana na mapepo. Inahitaji ushirika mwingi na Mungu kuishi maisha ya utakatifu. Nilialikwa kwenye kanisa lingine. Wakati huu nilimchukua mfanyakazi wa Benz ambaye nilikuwa pamoja nami. Tulienda kwenye kanisa la mchungaji mwingine ili tu kuombea ukombozi na sio kuhubiri. Aliyehubiri kanisani alikuwa mtendakazi wa mchungaji.
Mtendakazi huyo alihubiri neno ingawa alikuwa amepagawa na mapepo. Niliona jinsi pepo alivyomtesa wakati wa mahubiri yake. Ibilisi aliyekuwa ndani yake anajua jinsi ya kuhubiri, na ujumbe wake ulikuwa umeleta athari kwa kanisa, kuwafanya watu wajisikie upako. Mahubiri yake ni ya uongo na hayakuwa mafundisho. Mchungaji aliamini kwamba mfanyakazi wake alikuwa huru, lakini alipomaliza kuhubiri nililia sana katika kanisa usiku huo. Pepo aliyekuwa ndani ya mtendakazi huyu ni sehemu ya tabaka hilo jipya linalotenda kazi duniani. Pepo aina hii ni yule anayependa kukaa ndani ya Kristo. Nilimkabili pepo huyu hadi akajidhihirisha na kumfukuza. Mchungaji hakuamini kwamba kasisi wake, mfanyakazi mkuu wa kanisa lake, aliugua baada ya kuhubiri usiku huo huo. Wakristo wengine walianguka chini na kilio. Mfanyakazi wangu anaitwa Benz anaishi maisha matakatifu na alikuwa amezoea kutoa pepo. Wakati huu hakuweza kutoa pepo kwa sababu mapepo yana nguvu na upinzani zaidi. Bwana Yesu alinifunulia kwamba kundi hili la mapepo ni la kutisha na kwamba ni muhimu kukua kiroho ili kukabiliana nao. Bwana Yesu alisema bado atatoa mamlaka ya kiroho kwa wengine kufanya kazi ya ukombozi katika kiwango cha juu. Malaika haya ni chombo chenye nguvu sana cha kiroho ambacho Mungu humpa yule anayemwamini. Kufanya kazi na aina hii ya ukombozi sio kwa mtu yoyote. Darasa hili jipya la mapepo tayari linafanya kazi katikati ya kanisa. Yeyote asiyeishi maisha ya maombi hatapata nafasi dhidi ya mapepo haya. Mchungaji alijaribu kuwafukuza jeshi la mapepo kutoka kwa washiriki watatu wa kanisa lake. Wenye pepo watatu walivunja viti pamoja na msemaji wa kanisa. Mchungaji pia alishambuliwa kimwili. Alifikiri alikuwa na mamlaka kubwa ya kiroho. Mchungaji huyu alikuwa akihubiri utakatifu wakati pepo alipojidhihirisha kwa washiriki watatu wa kanisa na kuanza kuvunja viti kanisani. Mchungaji huyo alihubiri kweli, lakini hakuomba na hivyo hakupokea upako na ukombozi. Mashetani waliomshambulia kasisi huyu wanamchukia kwa kuhubiri ukweli. Huduma yake ilichafuliwa na alifunga kanisa lake kwa sababu aliona aibu. Lakini manabii wa uongo wanaotoa pepo hawaonei haya, kwa maana pepo hukubali matendo maovu ya watu hawa. Manabii wa uongo hawana upako wa kutoa pepo. Wewe ambaye bado hujapakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya vita hivi vya kiroho, kabla hujaweka mikono yako juu ya kichwa cha mwenye pepo, omba Mungu kwanza na omba mamlaka ya kiroho. Fanya hivi tu wakati una uhakika kwamba umepokea upako huu. Mashetani wa nyakati hizi za mwisho wana nguvu zaidi kuliko wale wa kale na wanadai upako mwingi katika maisha ya mtakatifu. Mfanyakazi kijana alikuwa akimfukuza pepo kutoka kwa mwanamke. Pepo huyo aliuacha mwili wa yule mwanamke na kumwingia kijana huyu tangu apate upenyo wa kiroho maishani mwake. Kijana huyo alipatwa na hali ya kupagawa na nusura afe kwa sababu ya mapigo ya moyo yalikuwa yakimwenda mbio kiasi cha kupata mshituko wa moyo. Siku hiyo nilikuwa nimetembelea kanisa hili. Mchungaji alikuwa amekata tamaa asijui la kufanya na yule kijana ambaye alikuwa anakaribia kufa. Niliinuka kwenye benchi nilikuwa nimekaa na kuomba ruhusa kwa mchungaji. Nilikabiliana na yule pepo aliyekuwa akitaka kutoa roho hiyo. Nilipomfukuza yule pepo, moyo wa kijana huyo ulikuwa wa kawaida. Pepo lililokuwa limemshikilia kijana huyo lina nguvu kama jeshi. Nilidhani nilikuwa kwenye mapambano na jeshi, lakini kwa kweli ni pepo mkali sana. Ana ukucha uliokandamiza moyo wa kijana huyo. Nilipomfukuza pepo huyo aliondoka. Mchungaji alisema anahubiri neno lakini wanawake hawasikii. Bwana Yesu alinifunulia kwamba wanawake hawawezi kujiweka huru na ubatili wao kwa sababu wamepagawa na pepo wachafu wanaoishi katika vitu vya ubatili. Maadamu pepo wanakaa katika miili ya wanawake hawa, hawataacha dhambi zao. Pepo maishani mwao hufunga masikio yao ili wasisikie neno. Ilionekana kuwa mchungaji alizungumza neno kwa shida sana Dhidi ya upinzani fulani wa kiroho. Wanawake hawa hawakuelewa neno kwa sababu walikuwa wamefunga akili zao na macho yao yamepofushwa. Mioyo yao ilikuwa imefungwa, kwa hiyo mbegu ya Injili haikuota. Maneno ya mchungaji hayakueleweka. Niliomba na mapepo ya wanawake 11 yakafukuzwa. Mashetani hawa waliwazuia kuacha ubatili wao. Sasa kwa kuwa wamewekwa huru, wako huru kutembea katika utakatifu. Nilipokuwa nikiomba, nikaona maono ya mtu mkuu kutoka katika mwili wake. Nuru kuu iling'aa na uso wake ukang'aa kama nuru. Kutoka kwake kulitoka upako mkuu wa utakatifu. Mwili wangu ulitaka kuzimia na kutetemeka sana kwa sababu ya mwanga wa mtu yule. Sikuweza kuona uso wake. Sauti ikaniambia, huyu ni Roho Mtakatifu. Amen. Bado ushuhuda unaendelea. Asante sana sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikuombe, share ushuhuda huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.